Mpendwa, habari ya siku ya leo, tutaenda kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukatumia functions tatu. Tutaangalia transpose function, tutaangalia namna ya kutumia sum if function na pia tutamalizia na function ambayo inaitwa sum ifs. Basi moja kwa moja twende kwenye Excel workbook yetu. Ukiangalia hapa kwenye sheet ambayo nime rename kama transpose, kuna maneno hapa ambayo unaweza ukatumia kama headers. Tuna serial number, tuna first name, tuna middle name, tuna surname, gender, birth date pamoja na street. Ili uweze kuingiza taarifa information tuchukulie za wanafunzi au za staff, namna nzuri ya kupanga, ungeweza kupanga haya maneno yawe horizontal. Kwa hiyo ukijikuta kwamba labda ulikuwa umeandika vertically, haina haja ya kufuta maneno kwamba unaamua kudelete, hapana. Kitu ambacho nakifanya unatumia function ambayo inaitwa transpose. Mathalan tunataka maneno yetu au headers zianzie hapa kwenye B1. Kwa hiyo nita click hapa B1, then nitaandika is equal to transpose. Transpose, then nafungua mabano na transpose kuanzia wapi? Kuanzia A2 to A8. Unaona hapo ina select. Baada hapo nabonyeza enter, tayari inakuwa imenipangia. Kwa hiyo naweza nikaandika taarifa mbalimbali. Okay, kwa hiyo ndivyo ambavyo unaweza ukatumia function ambayo inaitwa transpose. Okay, sasa nikidelete sasa haya maneno yangu ambayo sikuwa nimepanga vizuri, unaona kwamba na haya maneno ambayo yamekuwa transposed na yenyewe yanafutika. Kwa sababu gani? Ni dependent, yanategemea haya maneno. Kwa kitu ambacho nafanya kabla ya kudelete maneno ambayo yapo kwenye column A, na select ya maneno yangu hapa, oho, hadi hapo kwenye street, then na copy. Shortcut ya kucopy ni Control C, alafu na click hapa, then na right click na kuja kupaste, lakini kwenye kupaste natumia paste special, then nakuja kupaste kama values. Baada ya hapo na click na delete. Kwa hiyo maneno yangu hayafutiki kwa sababu hayategemei. Unaona, nikiclick yanaonekana kwenye formula bar. Kwa hiyo hayategemei maneno yaliyo kwenye column A kwa sababu nimepaste special na nimepaste kama values. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kutumia transpose function. Sasa tuje kwenye functions zingine ambayo ni sum pamoja na sum ifs, na tutajifunza, tutaona kwamba ni mazingira gani ambayo unaweza kutumia sum if na wapi unaweza kutumia sum ifs. Kija hapa tuna taarifa mbalimbali za mradi. Kwa hiyo tuna project ID, alafu mradi una project name, jina la mradi, tuna location, huo mradi uko wapi, alafu upo kwenye zone gani, alafu huo mradi una vitu gani ndani yake. Sasa tuje kuangalia kwa mfano, tukiangalia kwenye table nyingine hapa ina location, alafu ina pia vitu vingine. Kwa kitu ambacho tunakihitaji, kwa mfano hapa tunataka tuangalie tunataka kuangalia kwenye hii jambo la kwanza, tunataka kuangalia total amount ambayo ipo kwenye location ya Kahama. Kwa mfano hapa Kahama, location ya Kahama Items ambazo zipo kwenye location ya Kahama kwenye zone ya Western, kuna resource center, hiyo project na resource center, lakini kuna Kahama, kuna office, alafu kuna toilets, kuna classrooms, kuna land, yeah, vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kitu ambacho tunakiangalia, tunajumlisha vitu vyote ambavyo vipo Kahama, tunajumlisha kwamba vina gharimu kiasi gani. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba tutaangalia columns mbili, tutaangalia column D ya location, alafu tutaangalia column G ambayo inahusu amounts. Kwa kitu ambacho tunakiangalia, tutaiamuru Excel iweze kuangalia kwenye column D, itaangalia sehemu ambayo ina Kahama, alafu itajumlisha zile corresponding figures ambazo zinaendana na Kahama lakini ambazo zipo kwenye column G. Kwa hiyo hapa ukiangalia ni kwamba tunatumia sum if. Tunatumia sum if kwa sababu tuna hii range ambayo tunaangalia, tuna criteria ambayo criteria yetu tunaipata kwenye column D ambayo ni range au array from D3 to D14, alafu then tutaangalia sum range ambayo sum range ipo kwenye column G ambayo tutaangalia kuanzia G3 hadi G14. Kwa hiyo tutakuja tutaandika is equal to sum if, then tutaangalia tuna sum if kuanzia D3 hadi D14. Unaona ina select. Kwa hiyo hapa criterion yetu ni kwamba tunaangalia Kahama. Kwa hiyo ikikuta Kahama tunasema, tunaiambia kwamba Excel is sum, lakini if D3 to D14 is equal to Kahama, then itujumlishie koma, itujumlishie from G3 to G14, then nafunga mabano na bonyeza enter. Kwa hiyo unaona imeandika ni 59,480,000. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kujumlisha manual. Kila sehemu ambayo ina Kahama na click hapa G, then na press control kwenye keyboard, na kuja tena kwenye Kahama na click Kahama tena na click na click na click na click na click. Utaona hapa kwenye status bar inaonyesha sum is equal to 59 million 480,000 ambayo sawa sawa na hii hapa. Kwa hiyo kwenye status bar utaona kwamba hizi figures zinalingana. Kwa hiyo function hapa nimeitumia sawa, sijakosea. Okay, tunakuja kwenye scenario ya pili na yenyewe tunataka Excel itujumlishie figures za Shinyanga peke yake. Kwa hiyo manake itakuwa inaangalia kwenye column D, alafu ikikuta Shinyanga, kwa hiyo itajumlisha corresponding values za Shinyanga kwenye column G. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya, tunaweza tukakopi hii function hapa juu. Kwa hiyo na click hapa, then nakuja kwenye formula bar na select, nabonyeza control C, nakuja hapa Shinyanga na click kwenye formula bar, control V ambayo ni shortcut ya paste, alafu na edit hapa kwenye Kahama naweka Shinyanga. Kwa hiyo inanipunguzia kwanza kutype upya formula. Nikiklik hapa inanionyesha kwamba Shinyanga, kwenye project ya Shinyanga items ambazo zipo kwenye project ya Shinyanga ambayo ipo kwenye location ya Shinyanga, jumla ya fedha ambazo zimetumika kwenye hiyo miradi ni milioni 11,067. Na pia naweza nika verify manually na click hii hapa value ya kwanza Shinyanga, then na press control kwenye keyboard yangu na kuja tena na click kila sehemu ambayo ina Shinyanga.
Ehe, kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye status bar hapa chini unakuta inaonyesha sum ni sawasawa na 11,067,000 ambayo inalingana na hapa. Kwa hiyo manake iko sawa. Nakuja sasa hapa scenario ya sasa ni tofauti kidogo. Nataka kwamba Excel iangalie kwenye column D, iangalie Kahama, lakini itajumlisha tu sehemu ambayo kwenye sehemu ambayo ina items za toilets ambayo ni column F. Kwa maana nyingine nitaangalia column D, nitakuja column F alafu pamoja na column G. Kwa itaangalia kwenye column D, itaangalia kama kuna Shinyanga. Ikikuta Shinyanga, itaenda kwenye column F, itaangalia toilets peke yake, alafu then itajumlisha. Kwa hiyo kwa maana nyingine hapa Shinyanga nina hapa Shinyanga, alafu sehemu ambayo ina toilet kwa upande wa Shinyanga hapa ni tents, kwa hiyo haitajumlisha. Hapa pia ni tents, hapa ni kitchen. So ilikuwa ni Kahama, kwa hiyo nitaangalia Kahama, sio Shinyanga, Kahama. Hapa ni resource center, kwa hiyo nikija hapa Kahama, hapa ni offices, Kahama toilet hapa. Kwa hiyo itajumlisha hapa milioni 12, alafu nitakuja tena Kahama kwenye ambayo sehemu ina toilet hapa milioni 80,000. Kwa hiyo na click 80,000 nikiwa nimepress control. Alafu nitamalizia na Kahama pia hapa kuna toilet. Nita click hiyo nikiwa bado nime hold control key. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye status bar inaonyesha 17,580,000. Kwa hiyo tuje kuangalia tukitumia function tutapata 17,580,000. Sasa hapa kwa sababu ina involve more than one criteria. Kwa hiyo sasa hapa nitatumia sum ifs badala ya kutumia sum if function, nitatumia sum ifs. Kwa hiyo nitaanza na is equal to sum ifs, then nitafungua mabano. Sasa hii tofauti kidogo, ninapotumia sum ifs naanza na sum range, tofauti na nilipokuwa nikitumia sum if nilikuwa naangalia ile criteria range, lakini hapa naanza kwanza na sum range. Sum range yangu ni from G3 to G14. Kwa hiyo sum ifs G3 to G14, unaona ina select. Then sasa nakuja kwenye criteria. Criteria kwanza tumesema kwamba location lazima iwe Shinyanga, ambayo location ya Kahama, sorry, ambayo location ya Kahama ipo kwenye column D, yani kuanzia D3 up to D14. Kwa hiyo nakuja naandika D3 up to D14. Naweza nikaja hapa kwenye formula bar, inatakiwa iwe Kahama, kwa hiyo naandika Kahama. Lakini criterion nyingine ni kuhusu toilets, ambayo toilets ipo kwenye column F. Kwa hiyo naangalia F3 to F14, hiyo inatakiwa iwe toilet. Toilet. Siandiki toilets kwa sababu ukiangalia kwenye column F hakuna toilets bali kuna toilet. Then nafunga na nafunga mabano. Kwa nikijaribu kuangalia naweza nikakagua. Natumia sum ifs lakini naanza na sum range ambayo sum range ni from G3 to G14. Then I come to criteria range ambayo ni criteria range hapa ni D3 to D14, naangalia Kahama, alafu nitaangalia toilet. Toilet ipo kwenye column F, kwa hiyo naangalia from F3 to F14. Nikipress enter, Nafikiri nakuwa nimepata ile ile ambayo niliangalia mara ya kwanza kwenye status bar. Tunaweza tuka cross check tena Kahama toilets, Kahama toilets na hii milioni 12, then nakuja 80,000, alafu namalizia na 5,500,000. Kwa hiyo utaona kwenye status bar na 17,580,000, na hapa kwenye function yangu hapa ambayo ni K7 ina milioni 17 pia laki tano na themanini. Kwa hiyo manake sijakosea sehemu yoyote. Kwa hiyo tunamalizia na scenario ya mwisho ambayo ni Shinyanga, lakini inijumlishie tents. Kwa hiyo kitu ambacho nafanya, naweza nikacopy hii function hapa kwa sababu tayari nishaandika na copy. Kwa hiyo na click hapa na kuja kwenye formula bar, control C ambayo ni shortcut ya copy, alafu nakuja na click hapa, nakuja kwenye formula bar tena control V. Kwa hiyo nakuja na edit, badala Shinyanga Kahama naandika Shinyanga, alafu array zangu ambazo naangalia ni zile zile, ni from G3 up to G14 ambayo naangalia Shinyanga, alafu sorry, G3 to G14 hiyo ni sum range, lakini D3 to D14 naangalia Shinyanga, alafu nakuja F3 to F14 badala ya toilet naangalia tents. Tents. Kwa hiyo ukiangalia hapo nipo sawa. Nikipress enter napata 7,867,000. Pia naweza nika verify manually. Naangalia Shinyanga sehemu ambayo ina tents. Shinyanga tents. Na click hapa na press control bila kuachia, na kuja tena Shinyanga tents hapa. Nakuja Shinyanga, Shinyanga, Shinyanga tents hapa. Ukija ukiangalia kwenye status bar unaona pia ni 7,867,000 ambayo inalingana na hapa. Kwa hiyo pia sijakosea. Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukatumia sum if pamoja na sum ifs. Utatumia sum ifs kama una multiple criteria kuanzia mbili na kuendelea, utatumia sum ifs. Lakini kama una criterion peke yake ambayo criterion maana yake ni moja, kwa hiyo utatumia sum if function. Na kila moja inatumika mahali pake. Ni sawasawa na matumizi ya kisu pamoja na panga. Huwezi ukatumia panga kukatia nyama, hasa nyama tu ya nyumbani kama ni nyama ndogo, bali utatumia kisu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatofautisha matumizi ya sum if pamoja na sum ifs function. Naamini ya kwamba umejifunza vizuri namna gani ya kutumia transpose function, namna gani ya kutumia sum if pamoja na sum ifs. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yangu, basi naomba usubscribe kwenye YouTube channel ambayo inaitwa Js Computer Genius. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine tena.